Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la sita, mada ya namba kamili. Leo tutaangalia namba kamili na matendo ambayo yanafanyika katika namba kamili, au matendo gani ambayo tunaweza kuyatumia katika namba kamili. Tuanze kuangalia katika ujumla namba kamili inamaanisha nini. Katika namba kamili hujumuisha kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya namba kamili. Hivi ndio vitu ambavyo tutaenda kuviangalia katika somo letu hili la namba kamili: kujumlisha namba kamili, kutoa namba kamili, kuzidisha namba kamili, kugawanya namba kamili pamoja na namba kamili yenyewe. Tuanze kuangalia namba kamili. Namba kamili ni namba ambazo zinaambatanishwa na nukta au kipande cha mstari kwa umbali ulio sawa kushoto na kulia katika mstari wa namba. Kwa hiyo tunaambia namba kamili ni namba ambazo zinaunganishwa na nukta katikati ya mstari, lakini zinakuwa na umbali sawa kutoka kushoto na kulia. Tuangalie sasa namba chanya. Namba chanya ni jumla, ni namba zote kubwa kuliko sifuri katika mstari wa namba. Namba chanya ni namba kubwa zote kuliko sifuri katika mstari wa chanya. Namba hasi ni jumla namba zote katika mstari wa namba, lakini ni ndogo kuliko sifuri. Kwa hiyo namba hasi zinakuwa ndogo kuliko sifuri. Sifuri sio hasi wala chanya. Tunaambia sifuri sio hasi wala chanya. Sifuri haina tendo lolote lile, kwamba sifuri ipo, haina sio hasi wala chanya. Lakini sifuri ni sehemu ambayo inatumika kutenganisha hasi na chanya. Lakini sifuri ni sehemu ambayo inatumika kutenganisha hasi na chanya. Tuangalie, huu ni mfano wetu ambao tuonyesha tulivyozungumzia namba chanya ni kubwa zote kuliko sifuri. Ndio hizi hapa, kuanzia hapa kwenye sifuri kwenda huku upande wa kulia ndio kunakuwa na namba chanya. Alafu namba hasi ni ndogo kuliko sifuri, hizi huko mkono wa kushoto, huu upande wa kushoto. Kwa hiyo tumeona na sifuri yenyewe ndio hii hapa ambayo inatumika kutenganishia namba hasi na chanya. Hii ndio sifuri ambayo tunaizungumzia, na huku ndio kutakuwa upande wa namba chanya na huku utakuwa upande wa namba hasi. Hasi huku chanya. Kwa hiyo tumeona hapa kwamba namba chanya ndio zipi? Namba chanya kuanzia sifuri na kuendelea, na namba hasi kuanzia sifuri na kuendelea. Kwa hiyo tumeona hapa namba chanya, namba hasi. Sasa tuangalie matendo katika namba kamili. Tuanze katika mada yetu ambayo ya leo, kitu ambacho leo tumependa kuandalia kabisa ni matendo katika namba kamili. Tuanze na tendo la kwanza katika namba kamili, ni tendo la kujumlisha. Tumepewa namba zetu tuweze kujumlisha. Katika kujumlisha namba kamili unaweza kutumia matendo yenyewe katika kujumlisha, au hivyo unaweza kutumia mstari wa namba katika kuweza kujumlisha. Sasa sisi leo tuanze kutumia matendo yenyewe katika kujumlisha. Tumepewa hasi, tumepewa chanya tatu, tujumlishe na hasi mbili. Wakati huo tunaambiwa tendo la hasi ni la kutoa, tendo la chanya ni la kujumlisha. Kwa hiyo tuangalie, je, kama tendo la hasi ni la kutoa na hii ni kujumlisha, itakuwaje? Tunatumia matendo yenyewe. Tutaanza njia ya kwanza kwa kutumia matendo yenyewe. Tutachora box letu. Hili ndio box letu. Katika box letu tumeambiwa kuna chanya tatu. Chanya tatu. 1, 2, 3. Kujumlisha hasi mbili, hasi moja, mbili. Wakati huo tunakumbuka kwamba tunapozungumzia hasi ni kwamba ni tendo la kutoa. Chanya ni tendo la kujumlisha vya hasi, kwamba wewe unadaiwa. Kama unadaiwa unakuwa unatoa ile unavyodai ambayo ni chanya, unakuwa unapewa wewe. Kwa hiyo chanya ni kujumlisha na hasi ni kutoa. Kwa maana hiyo, kama hapa chanya kujumlisha hasi, tunafanyaje? Tunarudi kwenye katika matendo yetu. Tunaangalia kama hapa hii tuliyotoa ni ndogo kuliko hii, tunafanya tendo la kutoa. Haitakuwa tena kujumlisha, itabadilika kwa kuwa hii namba ni ndogo, hii ni kubwa kuliko hii. Unadaiwa shilingi 2 ukapata shilingi 3. Unachofanya pale hauongezi deni, bali kuwa utakuwa unapunguza lile deni ambalo unadaiwa. Kwa hiyo kama unapunguza hapa itabadilika, itakuwa ni tendo la kutoa. Kwa hiyo tutatoa. Kwa hiyo hii tutatoa na hii, hii na hii. Kwa hiyo itabaki chanya moja. Kwa hiyo jibu letu hapa litakuwa ni chanya moja. Kutokana na hivi tutabakiwa na moja ambayo ndio hii. Hii ilikuwa ni kujumlisha kwa kutumia matendo yenyewe. Sasa tuende kuangalia sasa, tuangalie tena hii kujumlisha kwa kutumia mstari wa namba. Tunapoambia tujumlishe hii kwa mstari wa namba inakuwaje? Tunachora kitu cha kwanza kabisa, tutachora mstari wako. Mstari wako wa namba ambao uko sawa. Huu ndio mstari wetu wa namba ambao tunaochora.
Huu ndio mstari wetu wa namba. Baada ya kutoa mstari wetu wa namba, tutagawa sehemu ambazo ziko sawa, ambapo sehemu hiyo inayotenganisha ni sifuri, ambapo ndio hapa sifuri yetu. Baada hapo utaandika namba za upande wa chanya na utaandika namba za upande wa hasi. Kwa upande wetu wa chanya na huku ndio upande wetu wa hasi. Huu ndio mstari wetu. Baada ya hapo utaingizia namba huku ambapo utakuwa ni chanya moja, chanya mbili, chanya tatu, chanya nne. Lakini huku utakuwa ni hasi moja, hasi mbili, hasi tatu, hasi nne. Tumeambiwa hapa tulikuwa na chanya tatu, tunatoka kwenye sifuri mpaka sehemu ya chanya tatu. Tulikuwa na chanya tatu mpaka sifuri mpaka sehemu ya chanya tatu. Utaunganisha mstari wako, kipande cha mstari wako ambacho utakichora. Huu ndio mstari utakuwa ni mstari wa chanya tatu. Lakini tulijumlisha na hasi mbili. Tulijumlisha na hasi mbili. Ulikuwa na vitu vitatu lakini ulikuwa unadaiwa vitu viwili. Kinachofuatia ni kulipa au utaongezewa, bali kwa utakuwa utalipa. Kama utalipa baada ya kwenda nyuma, baada ya kwenda mbele hatua tatu, itabidi tupunguze tena hatua mbili nyuma. Kwa hiyo tutapunguza hatua mbili nyuma. Kwa hiyo tunatoka hapa kwenye tatu tunarudi nyuma hatua mbili. Kwa hiyo itakuwa moja, mbili. Kwa hiyo tunarudi nyuma hatua mbili. Kwa hiyo tutarudi nyuma hatua mbili. Kwa hiyo baada ya kwenda nyuma mbele hatua tatu, tumeambiwa turudi nyuma hatua mbili. Tumeshora tena mstari wetu ambao utaanzia kwenye tatu huku tukirudi nyuma hatua mbili ambao itakuwa moja, mbili. Kwa hiyo kama ni moja mbili, tunaangalia kile kipande ambacho kimebaki mpaka kuipata sifuri. Kwa hiyo kipande ambacho kimebaki mpaka kuipata sifuri ndio kitakuwa hichi hapa. Kwa hiyo itakuwa hapa mpaka hapa. Tutaunganisha kipande chetu. Baada ya kugundua kipande chetu ambacho kimebaki, tutaunganisha, na tukija kuhesabu kipande chetu kitakuwa ni kimebaki cha chanya moja. Kwa hiyo tunagundua kwamba kama mtu umeweza kufanya hisabati yetu kwa njia ya hii ya matendo au kwa njia ya mstari wa namba, jibu unalopata ndio lile lile. Jibu halibadiliki hata kama umetumia njia tofauti katika kutafuta jibu lako, lakini jibu linabaki pale pale. Kwa hiyo ndivyo litakuwa jibu letu. Tunakumbuka kwamba hapa tunaenda mbele, tumepata vitu vitatu, kweli tumeenda mbele, lakini tukumbuke tunadaiwa vitu vitatu, tutarudi nyuma. Baada ya kurudi nyuma tutapiga mstari wako, tutaangalia je, baada ya kutoa vile vitu ambavyo tunadaiwa tumbakiwa na kitu gani? Baada hapo, hebu tuangalie mfano wa pili. Hili nao turahisishie katika kuweza kujifunza. Tuangalie mfano wetu wa pili ambao nao unahusiana na swala hili la namba, kujumlisha namba kamili. Tunaendelea na mfano wetu tena mwingine ule wa kujumlisha katika mstari wa namba. Tumepewa chanya mbili tujumlishe hasi tano. Una vitu viwili ujumlishe, lakini kumbuka ulikuwa unadaiwa vitu vitano. Je, baada ya kupata vile vitu viwili wakati unadaiwa vitu vitano utajumlisha? Hapana, itabidi uweze kupunguza vile vitu ambavyo unadaiwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutatoka kwenye mstari wetu kuanzia kwenye sifuri tutaenda kwenye mbili yetu, ambapo ndio vitu ambavyo tunavyo. Tutatoka kwenye sifuri hadi katika sehemu yetu ya mbili. Hivi ndio vitu ambavyo tunavyo. Hivi ndio vitu ambavyo tunavyo. Hii ndio tutakuwa mstari wa chanya mbili. Wakati huo tumeamua kwamba tunadaiwa vitu vitano. Kama tunadaiwa vitu vitano, itabidi tuvipunguze vile vitu viwili ambavyo tunadaiwa. Kwa hiyo itabidi tutoke tuongeze pale kwenye tano. Kwa hiyo tutoke kwenye chanya mbili tuhesabu hadi kwenye tano. Kwa hiyo itakuwa ni 1, 2, 3, 4, 5. Twende hadi kwenye tano. Kwa hiyo baada ya kutoka tumetoka kwenye mstari wetu, Tumetoka kwenye chanya mbili hadi tumeenda kutoka kwenye sifuri mpaka kwenye chanya mbili. Lakini muda huo tunadaiwa vitu vitano, inarudi tena turudi nyuma hatua tano, tusiende mbele. Hatuendi mbele kwa sababu gani? Kwa sababu hapa tuna tendo la hasi. Kwa hiyo kama ni hasi, itaangua hasi chanya jumlisha hasi, tunakuwa tunatoa, tunapunguza ile ambayo tunadaiwa. Kwa hiyo tutahesabu 1 2 3 4 5. Kwa hiyo hesabu 1 2 3 4 5. Kwa hiyo tunaenda hadi kwenye ile sehemu ambayo tutafikia baada ya kujumlisha kwetu. Kwa hiyo tutaunganisha mstari wetu baada ya kujua sehemu ambayo tutatoka hadi tutafika katika mstari wetu, tutaunganisha. Kwa hiyo ndio utakuwa mstari wa hasi 5. Huu ndio utakuwa mstari wa hasi 5. Baada ya hapo tunachofanya ni nini? Tunaangalia, je, ni sehemu gani ambayo imebakia? Tunahesabu. Hii ilikuwa ni ngapi? Ni moja. Hapa tutoka hapo kwenye sifuri mpaka kwenye moja. Kwa hiyo hapa kwa sababu tumehesabu hii tunachukua ni sifuri, tunatoa 5 kutoa 5, hasi 5 kutoa chanya 2, ambapo patapobakia ndipo kitakuwa ndio jibu letu. Kwa hiyo tukiangalia hii sehemu yote itakuwa imebakia. Kwa hiyo utatoa hasi 5, utarudi tena huu mstari kutoka huku kuelekea huku. Kwa hiyo utarudi nyuma hatua ngapi? Utarudi nyuma hatua mbili. Baada ya hapo, hapo tumeshaona huu ndio mstari wetu ulikuwa mstari wa chanya mbili kujumlisha ndio mstari wa hasi mbili. Kwa hiyo kitendo kinachofuatia tunaangalia ile gap ambayo ile sehemu ambayo imekuwa wazi. Kwa hiyo sehemu ambayo itakuwa imekuwa wazi imeanzia hapa. Tuende kule ambako tunaelekea. Kwa hiyo itakuwa ni hapa kuelekea, kwa maana huku ndio mstari wako ambao tu umeishia. Baada ya hapo, baada ya kuweka alama zetu, tunaunganisha tena mstari wetu. Tunaunganisha mstari wetu ambao ndio utakuwa ndio mstari wetu wa jibu, ambapo itakuwa ni 1 2 3. Kwa hiyo itakuwa ni mstari wa hasi 3. Tumeona huu mstari wetu wa kwanza ulivyoenda huku ulisha kwenye chanya mbili, ambayo ndio hii ilikuwa chanya mbili kujumlisha hasi 5, ambayo ndio hii, tukarudi nyuma hatua 5 ambayo ni 1 2 3 4 5. Baada ya kurudi nyuma tunakuja tunafanya tendo letu la kujumlisha huku sehemu ile ambayo ilikuwa imebakia. Sehemu ambayo ilikuwa imebakia wazi ndio hii. Kwa hiyo huu ndio utakuwa mstari wetu wa jibu. Jibu letu ndio litakuwa ndio hilo 3. Tuangalie tena mfano mwingine ambao unatuambia chanya 4 kujumlisha chanya 2. Una vitu vinne ukaongezewa vitu viwili. Tendo tunalofanya la kwanza, tutatoka kwenye mstari wetu ambao wa sifuri mpaka kwenye sehemu yenye chanya 4. Baada ya kufika hapo, tutajumlisha au tutaunganisha mstari wetu. Tutaunganisha mstari wetu ambao utakuwa mstari wa chanya 4. Tumeambiwa tuongeze chanya mbili. Tuongeze chanya mbili mbele. Tutahesabu tena hatua mbili mbele. Kwa hatua ya kwanza, hatua ya pili. Hatua ya kwanza na hii ndio itakuwa hatua ya pili. Hizi ndio zitakuwa hatua mbili ambazo tumeambiwa. Lakini kwa kuwa tumeambiaje hapa tunajumlisha, kwa hiyo tutaziunganisha hatua zote kwa pamoja. Kwa hiyo tutaunganisha kuanzia hapa hatua ya kwanza mpaka kule hatua yetu ya mwisho. Kwa hiyo baada ya kuunganisha hesabu tumpata ngapi? Itakuwa 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo ndio jibu letu itakuwa chanya 6. Kwa hiyo tumeona hapa namna gani tutaweza kutumia mstari wa namba katika kuweza kufanya kazi zetu. Kwa hapa tumepata jibu 6. Hii ilikuwa ni kujumlisha. Sasa hivi tuangalie kipengele kinachofuata ambacho ni kipengele cha kutoa. Kutoa katika hisabati zetu.
Tunaendelea na kipengele kingine cha kutoa. Tuna maswali yetu hapa mawili ambayo tumeambiwa tutoe. Hili swali la kwanza tutatoa kwa kawaida na swali la pili tutaweza kutoa kwa mstari kwa kutumia mstari wa namba. Tuanze na namba moja ambayo una chanya 14 kutoa chanya 13. Hii hapa njia yetu ya kwanza tutafanya kwa kutumia kawaida na ya pili tutafanya kwa kutumia mstari wa namba. Samahani, hapa ni asi 13. Unachanya 14 kutoa asi 13. Hapa tunarejea tena. Mfano una vitu 14. Una vitu 14 ambavyo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4. Lakini katika vitu hivyo 14, ulikuwa unadaiwa vitu 13. Ulikuwa unadaiwa vitu 13. Utapunguza vitu 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, kuna 1, kuna 2, kuna 3. Je, utabakiwa na vitu vingapi? Utabakiwa na kitu kimoja. Kwa hiyo jibu letu hapa litakuwa ni asi, litakuwa jibu letu ni chanya moja. Hapo tumetoa kwa njia ya kawaida. Tumetoa tu mfano una vitu 14, rafiki yako anakudai vitu 13. Je, kati ya vile vitu 14 ukimpatia yeye vitu vyake 13, utabakiwa na vitu vingapi? Utabakiwa na kitu kimoja. Ndio katika jibu letu hili hapo. Kwa hiyo tuangalie mfano wa pili, tuweze kutumia mstari wa namba katika kuweza kufanya hisabati yetu ya pili. Hesabu yetu ya pili tunasema chanya 6 kutoa chanya 9. Huu ndio mstari wetu. Vitu 6 kutoa vitu 9. Kwa hiyo tunaenda kwenye mstari wetu hapa. Vitu 6 kutoa vitu hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika hapa tutachora mstari wetu wa namba ili tuweze kufanya hisabati yetu kwa kutumia mstari wa tufanye hisabati yetu kwa kutumia mstari wa namba. Kitu cha kwanza kabisa ni tuweze kuchora mstari wetu wa namba. Kwa hiyo tutachora mstari wetu wa namba hapa katika sehemu yetu hii. Kwa hiyo mstari wetu wa namba utakuwa kama ifuatavyo. Huu ndio mstari wetu wa namba ambao tunaenda kuutumia katika hisabati yetu hii. Huu ndio mstari wetu wa namba ambao tunaenda kuutumia. Huo jamani ndio mstari wetu wa namba ambao tunaenda kuutumia hivi punde. Baada ya hapo, kitendo tunachofanya ni uwezo kuingizia namba ambazo ni namba za upande wa chanya na namba zipi za upande wa asi. Kwa huo ndio upande wetu wa asi. Baada ya hapo, tuweze sasa kufanya hisabati yetu. Tumeambiwa kwamba tuna vitu sita. Tuna vitu sita. Kwa hiyo tutatoka kwenye mstari wetu kutoka sehemu ya kwanza mpaka pale kwenye vitu vyetu sita. Huu ndio mstari wetu kwa vitu sita. Lakini wakati huo tuliambiwa tupunguze vitu 9. Je, tutaweza kweli kupunguza vitu 9? Wewe una vitu 6 lakini umeambiwa upunguze vitu 9. Je, tuende tuone tutaweza kupunguza vitu 9? Tuangalie sasa namna gani tutaweza kupunguza hivyo vitu 9.
Utahesabu kutoka kwenye sehemu yako ile pale ambayo umeishia. Baada ya kwenda mbele tutarudi nyuma hatua 9. Wote hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tutarudi nyuma mpaka hatua 9 ambazo hatua zetu 9 zitaenda kugota hapa. Hapo ndipo zitakuwa kwenye hatua zetu 9. Hapo ndio kwenye hatua zetu ngapi? 9. Hapo ndo hatua zetu 9. Sasa tuangalie, je, ni nafasi gani ambayo itakuwa imebaki baada ya kurudi hatua zetu 9 nyuma? Tulio ambayo turudi nyuma hatua 9 na kwa tukarudi hatua 9. Je, nafasi gani ambayo imebaki baada ya kurudi hatua zetu zile 9 nyuma? Tuangalie, je, katika kipande chetu cha mstari nafasi gani iliyobaki wazi? Ukija kuangalia katika kipande chetu cha mstari kuanzia hapa mpaka hapa ndipo patakuwa pamebaki wazi. Kwa hiyo utaona hapo tutapacholea mstari. Napo tutapacholea mstari. Baada ya kucholea mstari napo tutapahesabia pamebaki hatua ngapi? Tutahesabu. Kwa hiyo itakuwa 1 2 3. Kwa hiyo zitakuwa zimebaki hatua 3. Kwa hiyo tunagundua kwamba ukitoa kwa njia ya mstari chanya 6 kutoa chanya 6 unapata asi 3. Kwa hiyo baada ya kupeleka vile vitu 6 utakuwa unadaiwa vitu vitatu ili iweze kutimia vitu vile 6, vitu 9 ambavyo ulitakiwa utoe. Baada ya hapo tuweze kuangalia tendo linalofuata ambalo ni tendo la kuzidisha. Tunaendelea na kipengele chetu ambacho kinafuata ni kipengele cha kuzidisha namba kamili. Namba chanya ukizidisha na namba chanya jibu lake ni chanya. Kwa hiyo tunagundua kwamba chanya chanya ukizidisha chanya sawa sawa na chanya. Kwa hiyo chanya ukizidisha kwa chanya unapata jibu lako chanya. Namba chanya ukizidisha na namba hasi jibu lake chanya. Vile vile hasi ukizidisha kwa chanya jibu lake ni chanya. Tuangalie mfano wetu hapa wa kwanza. Mfano wetu wa kwanza unasema hasi 3 mara chanya 3. Ukirudi kule kule kwenye formula yetu inatuambia kwamba hata hasi chanya hasi ukizidisha kwa chanya jibu lake ni chanya. Kwa hiyo ulikuwa na vitu katika mafungu matatu. Mafungu yetu matatu ndio haya: 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Lakini uyaweke kwa pamoja, ambayo mafungu haya yote yana vitu vyake ni vya hasi. Kwa hiyo kwa pamoja na 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kwa hiyo jibu letu litakuwa sawa sawa na chanya 9. Tuangalie mfano wetu wa pili. Mfano wetu wa pili tutafanya kwa kutumia mstari wa namba. Mfano wetu wa pili unasema hasi 2 mara chanya 4 sawa sawa na hasi 2 mara 4. Ulikuwa na vitu kwenye mafungu manne, lakini hivyo vitu vilikuwa vyote ni vya hasi. Kwa hiyo tutachora mstari wetu wa namba ili tuweze kuingizia hizo namba zetu, tuendelee na hesabu yetu. Kwa hiyo mstari wetu wa namba ndio huu hapa ambao tunauchora. Huu ndio mstari wetu wa namba ambao tunaenda kuutumia hapa, ambao tunauandaa kwa ajili ya kutusaidia uweze kutumika.
Lakini tambua mstari utachora kulingana na thamani ya namba zako. Hapa namba zetu sisi zinatuhitaji tuende kutumia katika upande wa asi. Namba zetu zinatuhitaji sisi tuende kuzitumia katika upande wa asi. Samahani, hapa jibu letu litakuwa ni asi. Hapa jibu letu ni asi na sio tena chanya, jibu letu ni asi. Una vitu vitatu, una hivi vitu vitatu ambavyo mpao viunganishe, lakini vitu hivyo ni asi, ukiunganisha tu vinakuwa ni asi. Tuendelee katika mfano wetu wa pili. Mfano wetu wa pili hapa tunataka sisi tuweze kuunganisha namba zetu hizo ambazo tumepewa hapo. Utachora, baada ya kuchora utaingizia namba zako asi 1, asi 2, asi 3, asi 4, asi 5, asi 6, asi 7, asi 8, asi 9. Tuliambiwa kwamba vitu vyetu vipo katika mafungu, vitu vyetu ni viwili viwili, lakini vipo katika mafungu manne manne. Kwa hiyo tutapokuwa tunatoka hapa tulikuwa tunahesabu kwa mbili mbili. Kwa hiyo itakuwa tutaanza kwenye sifuri. Kwa hiyo sifuri hapa itakuja 1, 1, 2. Baada ya hapo tena kutoka 2, 1, 2. Baada ya hapo tena kutoka 2, 1, 2. Baada ya hapo utatoka tena 2, ambayo itakuwa ni 1 hadi hapa 2. Kwa hiyo mstari wetu sisi tutavyochora, tutachora kutoka hapa, kutoka kwenye 2 hadi hapa kwenye 8. Kwa hiyo mstari wetu kutoka kwenye 2 hadi kwenye 8. Kwa hiyo namba zetu zilikuwa zinaongezeka asi mbili mbili. Kwa hiyo itakuwa asi 2, asi 2, asi 2, asi 2. Kwa hiyo kama ni asi 2, jumla yake hapa ni nini? Ukitoka hapa hadi hapa inakuja kwenye asi 8. Kwa hiyo kama inatoka hapa hadi hapa ni asi 8, kwa hiyo jibu letu litakuwa sawa sawa na asi 8. Kwa hiyo jibu letu ukizidisha asi 2 mara chanya 4, jibu letu ni asi 8. Kwa hiyo ilikuwa ni ule upande wa kuzidisha. Kwa hiyo tuangalie kipengele kinachofuata kwenye kugawanya namba kamili. Kugawanya namba kamili. Namba chanya ukigawanya na namba hasi, namba chanya ukigawanya na namba chanya, jibu lake ni namba chanya. Kwa hiyo namba chanya yote ukigawanya namba chanya, jibu lake ni namba chanya. Lakini namba hasi ukigawanya na namba hasi unapata jibu lake ni namba chanya. Mfano wetu hapa tunaona. Mfano wetu wa kwanza tumepewa hapa, tuweze kugawanya 84, chanya 84 kugawanya kwa chanya 7, ambapo jibu letu ni chanya 12, kwa sababu tumesema chanya kugawanya kwa chanya, chanya kugawanya kwa chanya, jibu letu ni chanya. Kwa hiyo jibu letu litakuwa iko sasa na hii chanya. Mfano wetu wa pili unatuonyesha vile vile ambao chanya 112 kugawanya kwa chanya 4 ambao sawa sawa na chanya 28. Kwa kuwa tumesema chanya kugawanya kwa chanya ni chanya kama tunavyoona hapa. Tuangalie vile vile mfano wa pili. Tuangalie hapa kipengele cha pili. Wanatuambia kwamba namba chanya ikigawanywa kwa namba hasi au namba hasi ikigawanywa kwa namba chanya, jibu lake ni namba hasi. Kwa hiyo tunaambiwa chanya unapogawanya na hasi jibu lake ni chanya, au hasi ukigawanya kwa chanya jibu lake ni hasi. Mfano wetu hapa tumepewa. Mfano wetu wa kwanza tunaambiwa chanya, una chanya 99 ukigawanya na hasi 11 sawa na nini? Sawa na hasi. Kwa hiyo jibu letu hapa tumegawanya chanya 99 kugawanya kwa chanya 11 ambayo tumepata hasi 9. Mfano wetu wa pili unatuambia una hasi 208 ukigawanya kwa hasi 16, jibu letu litakuwa sawa na hasi. Kwa hiyo tunaangalia yale matendo. Kama tukiangalia matendo, kufuata sheria za matendo, unaweza kufanya hizi hisabati za kugawanya vizuri. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndipo utakuwa mwisho wa kipindi chetu cha leo katika namba kamili, na utafanya zoezi ili kupima umejifunza nini au umeelewa nini katika siku hii ya leo. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa asanteni kwa kumsikiliza na kutazama pia.
Purchase your tracks